Habari nzito katika jarida letu siku ya leo ni kwamba huko Sudani Kusini watoto 300 walikuwa wanatumikishwa jeshini leo wamesalimishwa, wakiwemo wasichana 87. Tunakwenda Jibuti ambako huko mwanamke ngariba alikuwa anatumia wembe kukeketa watoto wa kike na wanawake, ameachana na kazi hiyo na sasa anatumia mikono yake kuhakikisha wanawake wanajifungua salama. Na katika makala basi tunakwenda huko Tanzania ambako tulizungumza na Rahma Abdalla Mwita kuhusiana na swala la ajira nchini humo. Alizungumza na Patrick Newman. Kwa hayo na mengine mengi, ungana nami Assumpta Massoi.
And influence your work. Before I deliver.
Natumai hujambo na karibu katika jarida letu la Umoja wa Mataifa kupitia YouTube UN News Kiswahili. Mimi ni Assumpta Massoi nikukaribisha hii leo Jumatano ya tarehe 7 Februari mwaka 2018. Ungana nami. Naanzia basi barani Afrika ambako hii leo huko Sudani Kusini watoto 300 walikuwa wanatumikishwa jeshini wakiwemo watoto wa kike 87 wameachiliwa huru na sasa wanajiunga na familia na jamii zao. Nini kimetokea basi? Flora Nducha na taarifa zaidi.
Hii ni ishara ya mwanzo wa mchakato wa kuona takribani watoto 700 kuweza kuachiliwa huru katika kipindi cha wiki kadhaa zijazo, limesema shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF. Akizungumzia tukio hilo la kwanza kufanywa na wapiganaji wenye silaha nchini humo kwa zaidi ya mwaka mmoja, mjumbe wa UNICEF Mahimbo Mdoe amesema hii ni hatua moja muhimu ya kufikia lengo kuu la kuhakikisha watoto wote ambao bado wanatumiwa kama askari wanaunganishwa tena na familia zao. Amesema idadi ya leo ya watoto 300 ndio kubwa kuwahi kufanywa katika kipindi cha miaka 3 na ni muhimu kwa mazungumzo kuendelea ili mchakato kama huo uendelee kushuhudiwa. Ameongeza kuwa watoto 225 waliachiliwa na kundi la South Sudan National Liberation Movement ambalo mwaka 2016 lilitia saini mkataba wa amani na serikali na sasa linajumuishwa katika jeshi la taifa. Watoto wengine 96 wameachiliwa na kundi South Sudan People's Liberation Army in Opposition. Na mapigano ya Julai 2016 yalikwamisha zoezi la kuachiliwa watoto hao, lakini sasa hatua hiyo imekaribishwa na mkuu wa mpango wa Umoja wa Mataifa Sudani Kusini UNMISS Bwana David Shearer, na imeelezewa kuleta matumaini. UNICEF imesema mwaka huu 2018 inataka msaada wa dola milioni 45 ili kuweza kufadhili mpango huo kwa kikamilifu.
Tunasalia barani Afrika, hususan nchini Jibuti ambako huko mwanamke ambaye alikuwa ni ngariba kwa miaka kadhaa sasa ameamua kuweka chini wembe wake na sasa anatumia mikono yake kuhakikisha kwamba wanawake wanajifungua salama. Kwa kupitia njia hiyo, Fatuma Ali hivi sasa ameweza kuokoa watoto wa kike 200 wasikeketwe nchini humo. Taarifa zaidi basi ungana na John Kibego.
Mjini Jibuti, kwenye mji mkuu wa Jibuti, pembe ya Afrika, watoto wa kike wakionekana na bashasha katika nchi ambayo mwaka 1991 asilimia 98 ya wanawake na wasichana waliokuwa wenye umri kati ya miaka 19 na 49 walikuwa wamekeketwa.
Wo sawgi yaksuge himma soloto baksuge saku kadalaqo yaksuge mushaharatan bakse yaksuge ye solotu yadda baksuge
Huyu ni Fatuma Ali akisema ugariba ulikuwa ndio kazi yake rasmi.
Nilifanya ukeketaji kwa mikono yangu mwenyewe, nilikeketa sehemu ya siri, na kwangu mimi pesa ilikuwa kipaumbele.
aba solotu kaadu tonna gile dabbaha gile tirge sadaitu badaha habni laqcu sharri sadaitomai laqcu yaqsugne misadaitina hambala yokma suginai kaadu caada mangomruk sugnai misan nabba nabba habbadaba.
Katu sikufahamu kuwa nilikuwa nakiuka haki za binadamu. Zamani mtoto wa kike kama hajakeketwa ilikuwa ni aibu kwa kabila letu.
Hata hivyo, baada ya uhamasishaji na hata viongozi wa dini ya Kiislamu kueleza bayana kuwa dini hiyo haitetei ukeketaji au FGM, sasa Fatuma anajutia vitendo vyake vya zamani na kuomba msamaha kwa Mungu, na zaidi ya yote amesema.
Ye yanunni gabat macnaha ulatina hani urru barragita hadallateki dalsa takona kheer hadabbaha ha gaane demaha caadi gabadhabbaha hoobis hadalsa.
Sasa mikono hii nimejifunza kuwa mkunga na nasaidia kuzalisha watoto wakiwa hai na wenye afya na furaha.
Punde basi tunakwenda kwenye makala ambako Patrick Newman amezungumza na Rahma Abdalla Mwita, mtoto wa kike au msichana kutoka Tanzania, ambaye anaelezea ni kwa jinsi gani basi wanakabiliana na swala la ajira nchini humo. Usibanduke.
Barazani, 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 kulikoni kwenye Baraza la Usalama na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Usikose, ni kipindi kipya kupitia YouTube. Subscribe.
Unaendelea kuangalia jarida kupitia idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kwenye YouTube chaneli yetu UN News Kiswahili. Mimi ni Assumpta Massoi kukuletea jarida hili kutoka hapa New York, Marekani.
Tunaendelea na habari zetu na sasa basi tunaelekea huko Afrika Magharibi nchini Liberia ambako walinda amani wa Umoja wa Mataifa au wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa waliokuwa wanafanya kazi kwenye ujumbe wa ulinzi wa amani nchini humo UNMIL wameagwa rasmi mko mjini Monrovia baada ya kufanya kazi kwa miaka 14 baada ya vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini humo. Taarifa zaidi basi anayo Selina Cherobon.
Katika sherehe hiyo iliyoambatana na gwaride maalum na imehudhuriwa na umati wa watu akiwemo rais mpya wa taifa hilo la Afrika Magharibi, George Weah, na mwakilishi maalum wa Umoja wa Mataifa nchini Liberia, Farid Zarifo.
In order to walk the long distance from the immediate days of the post-conflict to today's peace and stable Liberia.
Ili kuweza kutembea safari ndefu kutoka siku za machungu na baada ya vita hadi kufikia leo kuwa na Liberia yenye amani na utulivu imechukua miaka 14 na wahudumu wengi wake kwa waume ili kufikia mafanikio haya.
It took 14 years and a lot of men and women in order to accomplish this achievement.
Amewapongeza wafanyakazi hao takriban 7724 wa Umoja wa Mataifa wake kwa waume wanaojumuisha polisi, wahudumu wa afya, kikosi cha anga na walinda amani kutoka mataifa ya Nigeria, Uchina, Pakistan na Ukraine, ikiwa ni kundi la mwisho la wafanyakazi wa UNMIL walioanza kazi Septemba mwaka 2003. Naye Rais wa Liberia George Weah hakusita kuonyesha shukrani yake kwa Umoja wa Mataifa.
Special recognition goes to you, great men and women,
Shukrani maalum kwenu wake kwa waume mliohudumu, ambao mliondoka nchini kwenu na kuacha familia zenu kuja Liberia kusaidia kudumisha amani. Watu wa Liberia daima watawashukuru kwa ujasiri wenu na huduma katika nchi hii.
for your bravery and service to our great nation.
Na sasa baada ya mlango wa UNMIL kufungwa rasmi tarehe 30 Machi mwaka 2018, timu ya Umoja wa Mataifa nchini humo itachukua hatamu za kusaidia masuala ya kijamii kama elimu na maendeleo.
Na sasa basi umewadia wakati wa makala na mpisha Patrick Newman anazungumza na Rahma Abdallah Mwita, kijana kutoka Tanzania, akizungumzia masuala ya ajira nchini humo.
Ripoti ya shirika la Umoja wa Mataifa la ajira duniani ILO ya hivi karibuni inaonyesha kuwa soko la ajira kwa vijana katika nchi zinazoendelea hususan bara la Afrika, Amerika Kusini na Asia Kusini linazidi kusuasua kutokana na ukuaji mdogo sana wa uchumi katika nchi hizo. Katika kongamano la kimataifa la vijana la mwaka 2018 la maendeleo endelevu au SDGs, nilipata fursa ya kuongea na kijana Rahma Abdallah Mwita kutoka Tanzania ili kupata taswira la ajira kwa vijana wa Kitanzania. Hebu tueleze Rahma, nini tatizo katika soko la ajira kwa vijana wa Kitanzania?
Kikubwa zaidi, matatizo yanayokumba vijana wa Tanzania ni unemployment. Ukosefu wa ajira limekuwa tatizo ambalo linawakumba vijana wengi wa Tanzania.
Kipi kinasababisha tatizo hilo au nani alaumiwe katika hili?
Taaluma ambazo tunapata kutoka mashuleni, taaluma ambazo tunapata vijana wengi wa Tanzania hazikidhi kwenye soko la ajira la sasa. So hii imepelekea vijana wengi wanapata degree, wana graduate, lakini bado wako majumbani, bado hawana ajira.
Nini hasa umejifunza katika kongamano hili takaloleta mabadiliko ya kimaendeleo kwa vijana wa Kitanzania?
Asante sana. Nilichojifunza kikubwa ni kwamba vijana tusisubiri tupewe nafasi ya kutoa mawazo yetu. We have to go there. Tuingie kwa viongozi, tutoe mawazo yetu hata kama hatupewi nafasi ya kutoa mawazo, kwamba tusikae tukaishia kulalamika. There's no time ya kuendelea kulalamika tu bila kutake action. So ni wakati wetu wa vijana kunyanyuka, kwa sababu sisi ndio viongozi wa sasa tu, sio viongozi wa baadaye, ni sasa hivi. Kwa hiyo tusikubali mawazo yetu yazungumziwe na watu. Hakuna anayejua matatizo yetu zaidi ya sisi wenyewe vijana. Kwa hiyo ni wakati sasa wa vijana kuamka na kupiga kelele. As General Secretary wa United Nations amesema, it's time for youth to make noises. Tupige kelele, tusisubiri room, tupewe room ya sisi kuzungumza. Hapana. Kwa serikali za Kiafrika ni wakati wetu wa vijana kuinuka. Lakini kingine kikubwa ambacho nimejifunza ni kwamba hakutakuwa na wakati mzuri zaidi ya sasa. So hatuwezi kusubiri ya kesho na kesho na kesho na kesho. Sasa hivi ndo tunatakiwa tu act kama vijana.
Upi ushauri wako na kipi kifanyike ili vijana watokane na tatizo la ajira Tanzania?
Tatizo jingine ambalo tumeliona hapa ambalo linakumba nchi nyingi za Afrika ni corruption. Tumejadili kwa kina Nini, vitu gani vinasababisha corruption na jinsi gani vijana wanaweza kuengage, kuwa hold viongozi accountable. Rushwa imesababisha kumekuwa hakuna maendeleo kwenye nchi nyingi za Afrika, au imerudisha nyuma maendeleo ambayo watu tunayapigania au vijana tunayapigania. Kwa hiyo kama kijana wa Kitanzania tumetoa mitazamo yetu ambayo tunahisi na tumetoa recommendation, tumetoa mapendekezo ambayo nini kifanyike kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba tuna vijana Tanzania tunashiriki kwenye kuwa hold viongozi wetu accountable.
Shukrani.